Ni wakati bunge likipitisha azimio la kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na ya Dubai katika uendelezaji wa bandari. Hivyo makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema ni makubaliano ya hovyo kuwahi kutokea hapa nchini. Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amekosoa makubaliano kati ya serikali za Tanzania na Dubai kwa ajili ya uboreshaji na uendeshaji wa bandari yaliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisema ni ya hovyo katika historia ya Tanzania. Lissu ameeleza hayo wakati akizungumza kupitia mtandao wa WhatsApp akisema ni mkataba usioweza kuvunjwa na kusitishwa hata kama nchi hivi ikivunja uhusiano wa kibalozi kidiplomasia na Dubai UAE, na hata kama nchi ikiwa vitani au katika mazingira mengine yoyote. Huu ni mkataba wa ovyo kuliko mikataba mingine yote iliyopata kusainiwa na serikali ya Tanzania katika historia yetu yote tangu uhuru, amesema na kuongeza Bwana Lissu amesema kuwa ni mkataba unaobadilisha katiba na sheria za nchi yetu kuhusu masuala ya bandari, na hivyo ni mkataba unaojiweka juu ya sheria na mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu ni mwanachama wake, amesema Bwana Lissu. Lissu ambaye alikuwa mgombea urais wa Chadema mwaka 2020 amebainisha kwamba kimsingi huo ni mkataba unaokabidhi kama sio kukamilisha eneo muhimu la ardhi ya Tanzania kwa nchi nyingine na taasisi zake za kiuchumi kwa muda usiokuwa na ukomo. Hivyo amesema mkataba huo unaovunja uhuru wa nchi unaweza na uwezo wake wa kufanya maamuzi yanayohusu maendeleo ya nchi kwenye maeneo yote ya mkataba. Pia amesema ni mkataba utakaosababisha unyang'anyi mkubwa wa ardhi dhidi ya wananchi wetu. Hivyo ni mkataba unaohoji kama sio kukiuka misingi muhimu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ni mkataba ambao kwa maoni yangu utakuwa msumari wa mwisho katika jeneza la utawala wa CCM katika nchi yetu, amesema Bwana Lissu tukimnukuu. Kwa upande mwingine, mchambuzi wa sera za umma Bubelwa Kaiza akizungumza na kwa kutumia simu kwa kidigital kwa simu amesema anapoondoa masharti ya umiliki wa ardhi kwa mgeni ni jambo linaloiweka nchi katika hatari, kwa kuwa ni rasmi mgeni kuichukua kwa kuzingatia makubaliano yaliyomo kwenye mkataba. Hivyo serikali imeshindwa kuweka kizingiti chochote kwa DPW iwapo itahitaji ardhi kufanya shughuli zake. Hii ni hatari sana, ni sawa na kuuza ardhi ya nchi, alisema. Bwana Kaiza pia aliongeza akisema kuwa kwa mantiki hiyo serikali itawajibika kutoa ardhi na kutojali wananchi na mali zao kwa kumnufaisha mwekezaji. Hivyo anawataka kutekeleza kuwa mikataba midogo midogo itakayokuja itakuwa na unafuu kwa kuwa haitaweza kutoa ufafanuzi zaidi ya kupinga mkataba mkubwa, amesema. Naye wakili wa kujitegemea Dr. Onesimo Kyauke amesema usuluhishi wa migogoro yote kupelekwa katika baraza la usuluhishi nchini chini ya sheria za usuluhishi za Kamisheni ya Umoja wa Mataifa juu ya sheria zinazohusika na biashara za kimataifa ni kinyume cha sheria za nchi zinazoelekeza kufanyika ndani. Na kwa mujibu wa maelezo hayo ya kifungu cha 11 cha sheria ya mamlaka ya ardhi kuhusu umiliki wa rasilimali na maliasili za Tanzania ya mwaka 2017, migogoro ya aina hiyo inatakiwa kutatuliwa hapa nchini. Kwa hiyo unaweza kupinga mahakamani eneo hilo tu na ukashinda. Ukweli bado maswali ni mengi sana, aliweza kusema bwana huyu Sheria Bwana Onesmo. Na hayo, huo ndio sintofahamu ambapo katika hilo sakata la Bwana Tundu Lissu ameweza kuongea hayo kabisa. Huyo ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu ameweza kukosoa makubaliano kati ya serikali za Tanzania na Dubai kwa ajili ya uboreshaji na uendeshaji wa bandari yaliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano, akisema ni ya hovyo katika historia ya Tanzania. Hapo ni katika habari zako za kimataifa, biashara na uchumi. Makala yako leo imekupeleka kule kule nchini Tanzania kuhusu ili sakata ambapo wakati bunge likipitisha azimio la kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na ya Dubai katika uendelezaji wa bandari, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema makubaliano hayo hajakubaliana nayo, ameweza kuyakosoa kuwa yameweka historia ambayo haijawahi kutokea hapa nchini.